Nakusalimu kwa salamu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama nilivyokuwa nimesema awali kwamba tuko Bagamoyo na tuna mambo mengi sana ambayo tunataka kukuhabarisha kuhusu habari ya Tanzania ya Mama Samia, Tanzania ya viwanda, Tanzania ya mama ambaye anaongoza nchi hii, jemedari mkuu Mama Samia Suluhu Hassan. Kuna vitu vingi vinaendelea hapa na semina nyingi zinaendelea hapa kwa ajili ya taasisi ambazo wanafanya semina zao hapa na watu mbalimbali. Lakini leo hii tuko na manager wa PSSSF. Ana mambo mengi sana ya kusema. Mimi sina mengi ya kusema, lakini yeye atatueleza kuhusu nini au kimefanyika katika PSSSF, maendeleo yaliyoko PSSSF na challenge walizokuwa nazo katika PSSSF. Mtanzania, kuwa tayari kusikiliza yale yanayofanywa na taasisi hizi za kiserikali. Mkurugenzi, habari ya kwako?
Nzuri sana ndugu mtangazaji.
Sijui majina yako matatu ni nani na nani na nani?
Naitwa James Timos Mloe, ni meneja uhusiano na elimu kwa umma kutoka Mfuko wa Hifadhi ya Jamii kwa Watumishi wa Umma PSSSF. Labda nianze kidogo kuelezea PSSSF ni nini sasa kwa wale wasikilizaji ambao wangependa kufahamu na kupata ufafanuzi zaidi. PSSSF ni mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma kama mnavyojielekeza, ambao ni matokeo ya kuunganishwa kwa mifuko minne ya hifadhi ya jamii iliyokuwepo hapo awali Tanzania, ambayo ni mfuko wa PPF, PSPF, LAPF na GPF. Mifuko hiyo serikali ilifanya uamuzi wa kuiunganisha mwezi Agosti mwaka 2018. Kwa hiyo tunavyoongea leo tunaongelea PSSSF yenye umri wa miezi 4 na miezi 9, miaka 4 na miezi 9, maana yake mwezi Agosti mwaka huu mfuko wa PSSSF utatimiza miaka 5. Sasa labda tuweze kuzungumza katika kipindi hiki cha miaka 5 PSSSF imefanya nini, mambo makubwa yaliyofanyika mpaka kuleta utulivu uliopo leo katika sekta ya hifadhi ya jamii, tukizingatia kwamba mfuko wa PSSSF unahudumia watumishi wote wa umma waliopo Tanzania kwa sasa na makampuni au taasisi ambazo serikali na hisa zaidi ya 30%. Kumbukwe wakati PSSSF inaunganishwa, thamani ya mfuko baada ya kuunganisha rasilimali za mifuko yote minne ilikuwa ni trilioni 5.3 mwaka mwezi Agosti 1, 2018. Lakini leo hii tunapozungumzia PSSSF katika kipindi cha miaka 5, rasilimali au asset za mfuko zimefikia jumla ya trilioni 8.3. Kwa hiyo ni ongezeko la karibu trilioni 3 katika kipindi cha miaka 5 ya uendeshaji wa PSSSF.
Hongereni sana.
Lakini pia tukisema tuzungumzie thamani ya uwekezaji katika kipindi hicho cha mwaka 2018 Agosti ilikuwa ni 4.8 trilioni thamani ya uwekezaji, lakini sasa hivi thamani ya uwekezaji imefikia kiasi cha trilioni 7.8. Hayo ni maeneo ambayo mfuko umewekeza maeneo mbalimbali katika amana za serikali, majengo, viwanda, hati fungani za makampuni, lakini na uwekezaji wa muda maalum kwenye taasisi za fedha au banks. Kwa hiyo tunaweza tukazungumzia ni mafanikio makubwa yaliyopatikana ndani ya kipindi kifupi cha miaka 5. Lakini katika eneo la huduma PSSSF imefanya mambo makubwa sana. Tunakumbuka wakati mifuko inaunganishwa, kutokana na ile process ya kuunganisha mifuko yenyewe ilitokea tukawa tumeaccumulate madai mengi sana ambayo hayakulipwa wakati wa kuunganisha mifuko, kutengeneza mifumo. Kwa hiyo kulikuwa kama kuna malalamiko hapa na pale, watu kucheleweshwa kulipa, lakini sasa hivi PSSSF tunasema tunalipa ndani ya muda uliotaja kisheria, lakini pia tunavunja rekodi kabisa, watu wanalipwa ndani ya wiki mbili, ndani ya mwezi mmoja baada ya kuleta fomu zao za madai ambazo zimekamilika. Kwa hiyo sasa hivi tunavyozungumza leo, mwezi wa 5 tarehe 19 leo tunalipa wastaafu wa mwezi wa 4, yani wastaafu wa mwezi uliopita leo tunawalipa. Kwa hiyo ni hatua nzuri sana tofauti na huko awali ambapo tulikuwa tuna backlog kubwa ya watu ambao hawajalipwa. Lakini kikubwa kilichowezesha yote kutokea pia ni support ya serikali. Labda niongee jambo kubwa, yako mengi aliyofanya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi. Lakini jambo kubwa ambalo naweza nikalizungumza leo ambalo limetupa nguvu ya kutekeleza haya yote ni kulipa sehemu ya deni la michango ya mfuko uliokuwa wa PSPF, la michango ya watu waliokuwa wanalipwa mafao, michango ya kabla mwaka Julai 99 maarufu kama pre-99 liabilities, ambapo PSPF ilivyoanzishwa ilianza kuwalipa watumishi ambao walianza kazi miaka 70 lakini wameanza kuchangia Julai 99.
Kwa ilikuwa inawalipa hata sehemu ya uchangiaji wa nyuma, na serikali ilikuwa inatakiwa kulipa ile sehemu ya uchangiaji wa nyuma. Kwa lile deni lile la ambao PSPF lilipa la uchangiaji wa nyuma lilifikia zaidi ya trilioni 4, zaidi ya trilioni 4. Kwa hiyo deni lile katika kipindi toka 99 Mama Samia Suluhu Hassan mwaka 2021 mwezi Disemba alilitambua lile deni na kutoa hati fungani isiyo rasmi ya 2.17 trillion na kutupa sisi PSPF ambao ni karibu asilimia 47 ya lile deni lote. Kwa hiyo kiasi hicho cha pesa ambacho Mheshimiwa Rais alikikomiti PSPF, na ni mfupa mgumu kwa sababu tunaongelea 99, amekuja kutafutia ufumbuzi mwaka 2021. Kwa unaweza kukuta ni kipindi gani kimepita katikati bila solution, lakini mama kaja kutafuta ufumbuzi ndani ya muda mfupi aliokaa ofisini na kuweza kukwamua mfuko kuendelea kuhudumia Watanzania na kuleta confidence kwa wastaafu kuwa na uhakika wakati wowote wakihitaji mafao yao wanakuta mfuko na uwezo wa kuweza kuwalipa bila tatizo yoyote. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zake za kuangalia huu mfuko na kuhakikisha unafanya kazi zake sawa sawa na kwa namna anavyowajali wanachama mfuko wa wadau, lakini pamoja na wastaafu. Jambo kubwa jingine ambalo naweza nikalizungumza hapa ili umma uweze kujua, ambao ni mafanikio na anasema, wakati mifuko hii inaunganishwa mwaka 2018, kiwango cha pension kilichokuwa kinalipwa kwa mwezi kwa wastaafu wetu ilikuwa ni bilioni 34 kila mwezi, wale waliostaafu ambao wanapokea pension kila mwezi. Lakini tunapozungumza sasa, kila mwezi tunalipa zaidi ya bilioni 60 kwa wastaafu zaidi ya 150,000 ambao wanapokea pesa. Zaidi ya bilioni 60 tunaingiza kwenye uchumi. Kwa hiyo anapopokea mstaafu, najua hiyo hela inaenda kunufaisha Watanzania wangapi? Kwa sababu mstaafu mara nyingi zile zitaenda kwenye consumption. Ataenda kununua mahitaji dukani, sokoni, atanunua vocha. Kwa hiyo ile bilioni 60 inasambaa kwa Watanzania mbalimbali na kuendelea kusisimua uchumi wa nchi. Lakini kwa wastani sasa hivi zaidi ya bilioni 100 kila mwezi tunalipa kama mafao mengine. Kwa hiyo ukichukua bilioni 60 na bilioni 100, PSSSF peke yake kila mwezi inaingiza kwenye uchumi zaidi ya bilioni 160 mpaka bilioni 180. Kwa hiyo unaweza ukakuta ni kiasi gani PSSSF kama taasisi moja inavyoleta liquidity kwenye uchumi na kuweza kustimulate maeneo mbalimbali kwa maana ya bidhaa za wakulima, wafanyabiashara wadogo wadogo na mnyororo mzima wa biashara unanufaika kwa kiwango kikubwa kwa zile bilioni 160, zaidi ya bilioni 160 ambazo PSSSF inaingiza kwenye economy kila mwezi. Kwa hayo ni mojawapo ya maeneo machache ambayo ningeweza kuzungumza kwa leo kama mafanikio ya PSSSF katika kipindi hiki cha miaka 4 na miezi 9 toka kuundwa kwake na support ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuhakikisha mfuko huu unaendelea kutekeleza majukumu yake sawa sawa.
Asante sana. Tunatambua katika wastaafu wengi wakistaafu wanakimbilia kijijini, wanakimbilia majumbani kwa ajili ya kutengeneza maisha yao ya mifugaji na kadhalika. Wengi wakiwa kule kijijini kupata nauli ya kuja ofisini, kutembelea katika ofisi zenu inakuwa changamoto. Wengine wanakuwa huko Mwanga, Kilimanjaro huko ndani, wengine na Njilinji huko. Je, kuna mfumo gani ambao umeuweka PSSSF sasa hivi ambao mtu anaweza akawasiliana na nyie na akaweza kuwafikia moja kwa moja?
Ya, nashukuru sana kwa sababu umeuliza swali zuri sana. Tunaishi kwenye kizazi cha mapinduzi ya nne ya viwanda ambayo ni information technology. PSSSF kama taasisi tumekuwa mstari wa mbele sana kuhakikisha kwamba tunatumia technology katika kurahisisha kwanza huduma kwa wanachama. Tuna namna nyingi ambazo wanachama wanaweza wakawasiliana na sisi bila kupata usumbufu wote wa kufika ofisini. Kwanza tuna mitandao ya kijamii ambayo najua watumiaji wengi ni wanachama vijana. Wanawasiliana na sisi na kuna watu muda wote wanaweza wakarespond huko Instagram, Facebook, Twitter na YouTube. Muda wote wanazipata hizo na wanaweza wakapata response. Lakini pia PSSSF tuna kituo cha kupiga simu bure inaitwa call center, ambako tuna namba ambayo mwanachama au mdau anapiga simu bure inaitwa toll free number. Kwetu kinafanya kazi kuanzia saa 2:30 mpaka saa 2 ya usiku. Unaweza ukashangaa taasisi gani Ome inafanya kazi mpaka saa 2 ya usiku. Ilikuwa ni response ya wanachama. Tukisema tuishie saa 10:30 tulikuwa tunaacha wengine wajatupata na kuweza kupata. Kwa hiyo tukaongeza muda. Kwa hiyo kuna watu wanafanya extra time mpaka saa 2 usiku kuhakikisha wanachama wetu wote wanapiga simu na ni simu ya bure. Kwa hiyo mwanachama hatakiwi kuwa na kiasi cha vocha kwenye simu ili kuweza kutupata. Lakini kuna utaratibu mwingine tumeuweka, kwa mfano ya uhakiki wa wanachama. Wastaafu kila mwaka lazima wahakikiwe mara moja. Mara ya kwanza ilikuwa lazima watembelee ofisi zetu zilipo, kuna paperworks nyingi, lakini sasa hivi tumekuja na uhakiki kwa njia ya kidole inaitwa biometrics, Ambapo mwanachama akifika kwenye maeneo mbalimbali kwenye ofisi zetu, tunaenda mbali mpaka kwenye benki wanakopokelea pensheni, tunaenda mbali, mbali mpaka kwenye, sasa hivi tutaenda mpaka kwenye halmashauri zao kule walipo, tunaweka hiyo device, akienda akiweka kidole chake tu system inamhesabu kwamba ameshahakikiwa, anaendelea kupokea pensheni yake. Na hizi pensheni sasa hatulipi kwa hundi kama zamani, lazima iandikwe hundi, mwanachama ifuatilie ofisini. Tunafanya online internet banking. Kwa hiyo mwanachama ikifika tarehe 24, latest tarehe 25, anapata ujumbe kwenye meseji yake, umepokea kiwango hiki cha pension kwa ajili ya mwezi kadhaa, kama ni Julai, Juni, anapata na ujumbe, inaingia pension benki na ujumbe anapata na kiwango kilichoingia kwenye akaunti yake. Na teknolojia sasa hivi kama unavyojua upande wetu wenzetu wa mitandao ya simu, pia wakati mwingine kama yuko mbali na wilayani ambao kuna branch, anatumia teknolojia ya simu kuhamisha na kupata huduma za mitandao ya simu pale pale kijijini alipo. Kwa hiyo unakuta huyu mstaafu kokote atakapoamua kwenda kuishi ataweza kupata huduma zetu, ataweza kutufikia na ataweza kutupata na akapata response bila matatizo yoyote atakayo involve yeye kufanya movement na kutumia gharama za kuweza kutafuta.
Asante sana. Tunatambua kwamba PSSSF mna majengo makubwa, mna vitu vingi ambavyo mlivyokuwa navyo. Je, wale walioko kule kijijini, wale walioko kule sehemu ambao miundombinu ni hafifu ya kufika ofisini, je, mna ofisi katika maeneo gani na gani katika nchi ya Tanzania?
Ninachoweza kusema kwamba PSSSF katika kujali wanachama na wadau wetu, kwanza tuna ofisi ya makao makuu Dodoma, hiyo ni makao makuu. Lakini pia tuna ofisi za kanda zinaitwa zone office ambazo zinaongozwa na managers, ambazo kwenye kanda zote kubwa ambazo mnazifahamu kwa mgawanyo wa nchi, tuna ofisi ya kanda ambayo inakuwa na mikoa kadhaa ya kumanage. Lakini pia tuna ofisi yenye hadhi ya kanda ambayo iko Zanzibar. Tuna ofisi Korogwe. Korogwe sio mbali sana na Tanga mjini, lakini historia ya mashamba yale ya mikonge na nini, pana wastaafu na watu wanaohitaji huduma wengi sana yale maeneo. Kwa hiyo tuliwasogezea ofisi pale ili wasiwe wanahangaika kwenda Tanga. Tuna ofisi Kahama ambayo nayo ni ya uratibu. Nature ya shughuli za Kahama pale si mbali na Shinyanga, lakini tunaona ni muhimu tuwawekee ofisi pale. Latest tumefungua ofisi Karagwe. Unaijua jiografia ya mkoa wa Kagera. Tuna ofisi ya mkoa wa Bukoba pale mjini, lakini tukaona watu wanaotoka Ngara na Karagwe kuitafuta Bukoba ni mbali. Kwa hiyo tumewafungulia ofisi Karagwe ya uratibu ili wapatie huduma jirani pale. Kuna watumishi na mifumo yote ambayo inazungumza kwa pamoja na makao makuu na ofisi zao za kanda. Kwa hiyo wanatoa huduma pale kama ambavyo mtu angeweza kutembelea makao makuu ya PSSSF.
Asante sana ndugu mtazamaji, hii ndio PSSSF. Tunakushukuru sana Mama Samia Suluhu. Kongole kwako kwa yote uliyoyafanya katika kuhakikisha kwamba wastaafu wananufaika na wanafurahia kwako. Kongole sana Mama Samia, kazi iendelee.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Kisha bonyeza alama ya kengele iliyo chini ya video yako. Tanzanialeo Digital. Asante.